Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu sana kwenye Wekeza Tanzania, ambapo Wekeza Tanzania hii leo tupo ndani ya jiji linalotutoa kimasomaso sana Afrika kwa usafi. Karibu Kigali nchini Rwanda, ambapo hapa tunakuja kuangazia fursa za kibiashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Rwanda. Hapa ndipo tunapokuja kuangazia utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi kati ya Rwanda na Tanzania, na ni kwa kivipi tunaweza tukafaidika Watanzania kwa kupata fursa za kibiashara nchini Rwanda. Kipi ambacho tunaweza tukaendelea kuuza zaidi nchini Rwanda tukitumia uwepo wa watu zaidi ya milioni 13. Ndio lengo la Wekeza Tanzania siku zote, kukueleza fursa zilizopo za uwekezaji, lakini fursa za kibiashara kati ya Tanzania na mataifa mengine pia. Karibu sana, mimi ni Vumilia Mwasha, na hii leo tukiwa Kigali nchini Rwanda tutazungumza na balozi wa Tanzania nchini Rwanda, Meja Jenerali Richard Makanzo, ambaye hatatudadavulia kwa uzuri haya yote ili wewe Mtanzania uweze kufahamu pa kupata soko, hasa soko la mazao. Usisahau kwamba sisi tunalima zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na SADC kabisa. Karibu, hii ni Wekeza Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu vilivyo na benki yako ya kizalendo, nayo ni benki ya Azania Bank, ambayo inatuwezesha kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufahamu wewe fursa za uwekezaji. Habari za wakati huu balozi?
Ni nzuri sana, karibu sana Rwanda, karibu sana Kigali.
Asante sana. Habari za Rwanda zinaendeje kwanza?
Hapa Rwanda ni shwari, Rwanda ni tulivu na Kigali ni safi kama unavyoona. Karibuni sana.
Sawa, asante sana balozi. Balozi Meja Jenerali Richard Makanzo. Sasa tuanze uwekezaji. Tuanze na diplomasia ya uchumi kati ya Rwanda na Tanzania.
Naam.
Inaendelea vipi kiutekelezaji?
Nashukuru diplomasia ya uchumi kati ya nchi zetu mbili ambazo ni nchi majirani inaendelea vizuri sana. Msingi wa kwanza ambao ndo mtaji ni amani na utulivu ambao tunayo kwenye eneo letu, kwenye nchi zetu kati ya Tanzania na Rwanda. Hapa kuna utulivu mkubwa sana, kuna amani sana kama ilivyo Tanzania. Kwa hiyo ikisha kuwepo amani na utulivu, definitely biashara itaendelea vizuri. Kitu cha kwanza, Rwanda ni nchi jirani. Kwa mfanyabiashara yeyote yule mwenye mtaji wa kuanza, tunamuhimiza haje hapa Rwanda kwa sababu ni rahisi kusafiri kutoka kokote Tanzania kuja hapa kwa njia ya barabara. Na barabara ni nzuri, inapitika muda wote. Na usafiri upo kila baada ya nusu saa hapo Rusumo kuna basi linatoka Rusumo linakuja hapa Kigali. Kwa tunawahimiza Watanzania wenye mitaji ya kuanzia waje hapa Rwanda ambako huhitaji kusafiri kwa umbali mrefu wala huhitaji kutumia pesa nyingi sana kusafiri. Na hapa fursa za uwekezaji ni nyingi, kwa maana kwamba Rwanda peke yake, lakini pamoja hii njia ya Rusumo Kigali ndio njia pekee ya kupata soko la Eastern DRC kwa maana ya Goma na Bukavu. Kwa bidhaa zote zinazoingia Goma na Bukavu ambao ni Kongo zinapita hapa. Kwa fursa ni nyingi sana, na tunawakaribisha Watanzania waje hapa kwa wingi kutumia nafasi ya amani na utulivu uliopo ili waweze kunufaika na nchi zetu kuwa pamoja na kuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia kuweza kulifikia soko la DRC ambao na wao wamejumuika kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na utaangalia population ya Congo ni kubwa. Kwa tunufaike nayo kutokana na kufanya biashara.
Sawa sawa. Asante sana balozi. Kabla hatujaendelea kuwadadavulia hizo fursa kwa wafanyabiashara moja baada ya nyingine, hebu tuzungumze matokeo ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye miongoni mwa utekelezaji alioupa kipaumbele ni uwekezaji, na uwekezaji huo ni kutekeleza ipasavyo diplomasia hii ya uchumi. Katika ziara zake za mwanzo kabisa, miongoni mwa nchi za mwanzo mwanzo alikuja Rwanda, kwa maana ya kuonyesha ule umuhimu wa diplomasia ya uchumi kati ya Rwanda pamoja na Tanzania. Hebu tupe matunda ya ile ziara ya Rais Samia.
Matunda yake ni makubwa na yaliyojadiliwa ni mengi na mengine mengi bado yako kwenye mchakato wa utekelezaji. Kitu cha kwanza ambao ni matunda makubwa ni kuimarisha mahusiano na ushirikiano. Unapoona viongozi wa ngazi za juu anatembelea nchi nyingine, hiyo ndio ishara kubwa tosha kabisa ya kuimarisha mahusiano yaliyopo kati ya nchi na nchi. Na kwenye ziara yake tumenufaika sana kwa diplomasia ya kuwa na ushirikiano na mahusiano mkubwa sana. Lakini alipofika hapa walijadiliana mengi na walikubaliana na mengi, na mojawapo ilikuwa ni kuimarisha biashara kati ya Tanzania na Rwanda. Na kweli biashara imeimarika kwa maana ya biashara ya mazao yanayotoka Tanzania kuja hapa, lakini pia na usafirishaji kutoka nje kupitia kwa bandari zetu, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga. Na hivi tunavyoongea, mzigo umeongezeka sana ambao unapita kwenye bandari zetu, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga. Na hapa tuna viwanda ambavyo vinatumia mzigo kutoka nje kupitia kwenye bandari zetu. Kwa mfano, tuna kiwanda cha Prime Cement ambao sasa hivi wanasafirisha shehena kubwa ya klinka kutoka huko Oman kupitia kwenye bandari ya Tanga, ambao meli moja ikiingia pale Tanga ni tani 50,000, na kumaliza tani 50,000 kwa malori ni mengi mno, ni tripu nyingi sana. Kwa hiyo biashara imeimarika sana. Lakini cha pili ilikuwa ni kuboresha barabara Nyakanazi, Rusaunga mpaka Rusumo, kazi ambayo mpaka sasa hivi ishakamilika. Na cha tatu ilikuwa ni kukuza na kuimarisha Kiswahili ambayo iko kwenye mchakato na tunaendelea nayo vizuri sana mpaka hapa tuliko. Kwa maana sasa hivi kuna Wanyarwanda ambao kwa vyuo vikuu zaidi ya 70 ambao kwenye michepuo ya Kiswahili, na ni kazi ya ubalozi, tunawalea wale na tunawasaidia. Lakini pia kuna wataalamu kutoka Tanzania ambao wako huko chuo kikuu ambao wanafundisha hiyo mitaala ya Kiswahili. Na kingine ilikuwa ni kuanzisha kiwanda cha maziwa. Kama unavyojua hapa ni one family one cow. Kila familia wana ng'ombe mmoja maziwa.
Ng'ombe mmoja.
Kwa hiyo hapa maziwa yapo kwa wingi sana. Na kuna kiwanda cha Inyange ambao wanatoa maziwa na product zingine nyingi. Kwa hiyo makubaliano ilikuwa ni waanzishe kiwanda kingine Mwanza, na kiko kwenye mchakato wa kuweza kukamilisha hayo. Na mambo ni mengi yaliyojadiliwa ambayo yako kwenye mchakato kwa ajili ya kuimarisha mahusiano ya nchi zetu hizi mbili, ambao mahusiano yake ni ya muda mrefu sana. Kwa kazi viongozi wetu wanaweka pamoja na mambo yanaenda vizuri.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tupo na balozi wa Tanzania nchini Rwanda, Meja Jenerali Richard Makanzo, ambapo tunazungumza diplomasia ya uchumi kati ya Tanzania na Rwanda, lakini pia tumekuja kwako kukupa fursa za uwekezaji, fursa za kibiashara ambazo wewe unaweza ukazichangamkia hapa nchini Rwanda, tukiwa tunawezeshwa vilivyo na Azania Bank. Balozi, twende kwa Watanzania waliowekeza hapa. Kwa mfano sisi tulioko pale Tanzania tunajua kiwanda cha Azam ni miongoni mwa viwanda ambavyo ni maarufu sana hapa. Hebu tupe Watanzania wengine ambao wamewekeza na pengine uwekezaji wao ni maarufu katika nchi hii ya Rwanda.
Nashukuru sana. Kama ulivyozungumza, wako Watanzania ambao wamewekeza hapa Rwanda. Wako makampuni zaidi ya 20 ambao wamewekeza hapa, na makampuni yao yanafanya vizuri sana. Na moja wapo kama ulivyosema ni Azam, lakini na Azania, lakini pia kuna Magodoro ambao ni extension ya Magodoro Dodoma. Hawa ndio wazalishaji wakubwa sana wa magodoro hapa Rwanda, lakini pia wana soko Eastern DRC na makampuni mengine mengi sana ambao wamewekeza hapa. Lakini fursa nyingine ambayo ipo ambayo tunaiona inakuja ni kutokana na mradi wa kufua umeme pale Rusumo. Ule mradi nimeutembelea mara mbili. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa nchi hizi Rwanda na Burundi. Ule mradi ni wa nchi tatu, nchi ya Tanzania, Rwanda na Burundi. Na ule mradi utakapokamilika mwisho wa mwaka huu na utaanza kufua umeme mwanzoni mwa mwaka ujao mwezi Machi, utatoa jumla ya megawati 80 na kila nchi itapata megawati 27. Lakini ukiachia hiyo, Fursa ambayo inapatikana kwenye umeme peke yake, kuna huduma ambazo zimetolewa na project hiyo ni nyingi mno, ambako wamejenga shule za msingi huko mkoani Kagera, wilaya Ngara, wamejenga vituo vya zahanati na kutoa vifaa, wamejenga na kukarabati makarakana, lakini pia wametengeneza mifumo ya maji safi na salama kwa vijiji jirani pale. Lakini kikubwa zaidi, linajengwa soko la kimkakati pale Rusumo, ambapo sasa baada ya wafanyabiashara kwenda mbali kutafuta mazao, yale mazao yatakuwa yanasogezwa hapo Rusumo, na hiyo itarahisisha wafanyabiashara kusafiri umbali mfupi kuchukua mazao hayo kwa ajili ya kuyaleta hapa Rwanda na kwenda Goma pamoja na Bukavu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania kujitokeza kujenga maghala ya kuhifadhi mazao ya shambani pale Rusumo, ambako soko kubwa liko hapa pamoja na Kongo ya Mashariki. Lakini
Ndio lengo la Wekeza Tanzania, mtazamaji wa TBC1, ili uweze kufahamu fursa ya uwekezaji. Balozi, hiyo ni fursa kubwa na napenda sana wawekezaji wafahamu kwa undani hiyo fursa uliosema kwamba ipo Rusumo ya kujenga maghala. Waeleze kwa undani ili watu waanze kuchangamkia fursa.
naam. Kama unavyofahamu, serikali ya Tanzania inatoa wito kwa wawekezaji. Tunaanza na wawekezaji wa ndani, alafu tunapa kipaumbele wanaofuata wa nje. Ile fursa ya kujenga maghala ni yale maghala makubwa ya kuhifadhi, kama ni mchele, kama ni mihogo, kama ni mahindi, kama ni maharage kwa wingi kwenye tani na tani, kwa sababu mazao haya yanahitajika kwa nchi hizi. Chakula chote ambacho kinatumika hapa na Eastern Congo kinatoka Tanzania, na wafanyabiashara wa hapa wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kufuata hayo mazao mashambani. Kwa sisi tunaona tukisogeza tukawa na maghala makubwa na ardhi ipo. Nimeshaongea na mkuu wa mkoa, nimeshaongea na mkuu wa wilaya, wameshatenga ardhi kwa ajili ya uwekezaji huo. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, wawekezaji wa Kitanzania na wengine wafike mkoani Kagera, wafike wilaya ya Ngara, wataonana na viongozi pale, watawaonyesha namna wamedesign maghala yatakavyokuwa. Watafata miongozo hiyo na watapata biashara nzuri sana.
Naam, uwekezaji huo wa maghala ya vyakula. Lakini kwa maelezo yako balozi, ni kwamba Watanzania wana fursa kubwa sana ya kuuza mazao Rwanda. Wanapenya vipi? Je, hiyo fursa tumeichangamkia vya kutosha au kuna mahali tunatakiwa tuchangamke zaidi?
Mimi nadhani iko haja ya kuchangamka zaidi. Nimefanya mkutano hapa Kigali, nimeenda kule Gisenyi na nimeenda kwenye mpaka wa kusini kule Rusizi. Nimekuta jamii ya wafanyabiashara ambao wanahitaji mazao hayo kwa wingi. Naposema mazao namaanisha mazao ya chakula kama mchele. Mchele wako ambao wanahitaji tani 50 kila wiki. Mahindi zaidi ya tani 30 kila wiki. Maharage zaidi ya tani 20 kila wiki. Sasa unakuta hiyo supply hawaipati. Matokeo yake wameingia wafanyabiashara wengine kutoka nje, unakuja ule mchele kutoka nchi za Asia, wanaita si mchele wa kitumbo. Kwa sababu kule nchi za kule maeneo ya Goma na eneo ya Bukavu wao wanahitaji hivyo vitu, lakini sasa supply hatujaichangamkia.
Na mtazamaji wa TBC1, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na SADC kwa ujumla, Tanzania ndio wazalishaji wakubwa sana wa mazao ya vyakula. Sasa hivi tunazungumza nchi nyingine zinapambana na swala zima la upungufu wa vyakula, lakini sisi tuna chakula cha kutosheleza na hata mipaka yetu kuuza nje bado haijafungwa, kwa maana ya kwamba fursa ya uwekezaji leo ulioipata, fursa ya kibiashara ni kuja kuuza mazao hapa Rwanda. Lakini balozi, eneo lingine ambao nimeliona sana hapa Kigali, wao wana utalii wa mikutano, ndilo ambao naona ni kubwa sana hapa Kigali. Hili tunaweza tukalifanyaje pale nyumbani kwetu?
Ni kweli tumeshachangamkia nafasi hiyo, tumeshapokea Watanzania wataalamu ambao wamekuja kujifunza hapa namna ya kwenda kufanya utekelezaji huko nyumbani. Lakini bado tunanufaika na hiyo. Watalii wanapokuja hapo kwenye mikutano, mikutano ikiisha wanataka kwenda kutembelea mbuga zetu, na sisi hapa hapo ndo tunawaunganisha na Tour operators wa nyumbani huko Tanzania, na wanapata fursa ya kutembelea mbuga zetu na kutembelea hoteli zetu ambazo ziko kule Nungwi, sehemu ambayo ina bichi nzuri, wanaenda kupumzika. Kwa hiyo tunatumia nafasi hiyo kuwapata watalii baada ya kumaliza mikutano wanaenda kupumzika Tanzania. Naam.
Mtazamaji wa TBC1, hii ni Wekeza Tanzania, popote tupo, na leo tupo Kigali nchini Rwanda, tukikudadavulia diplomasia ya uchumi inavyoenda kati ya Tanzania na Rwanda, lakini pia tukikueleza wewe mfanyabiashara fursa za uwekezaji ambazo zipo Rwanda. Kwa uwepo wa watu wa zaidi ya milioni 13 kibiashara na kisoko si swala la kubedha hata kidogo. Ndio maana tumekuja kwa balozi hii leo wa Tanzania nchini Rwanda tuweze kufahamu fursa za uwekezaji zilizopo ambazo tunaweza sisi wa Tanzania kuchangamkia nchini Rwanda, ikiwemo hiyo kubwa sana ya mazao ya chakula. Asante sana balozi. Hebu sasa tuende kwa upande wa kuwahamasisha wawekezaji kwenda kuwekeza Tanzania, wawekezaji kutoka Rwanda kwenda kuwekeza Tanzania. Kwa hapa Kigali limefanikiwa kwa kiasi gani
Kimsingi tumefanikiwa kutokana na maelekezo ambayo tumeshapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ametupa miongozo pamoja na TIC ametupa miongozo na ametuletea maeneo ya uwekezaji kwa ujumla. Ni kitabu kikubwa sana. Na sisi kwenye mikutano yetu tunatoa mihadhara kueleza mikutano tuliyofanya, fursa zilizoko huko nyumbani. Na tumeshapata kutosha ambao wameenda kuwekeza kwenye kilimo, wanaenda kuwekeza kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na nyama kwenye hizo ranchi zilizoko huko nyumbani, pamoja na fursa nyingine nyingi ambazo tumeweza kuzipata hapa. Lakini kikubwa tunapata wawekezaji kutoka nje kupitia Rwanda ambao wanakuja kuwekeza hapa, na wakifika hapa wanapata habari za Tanzania.
kupitia Rwanda?
Kwa hiyo na sisi tunaunganisha kwenda kwenye huko nyumbani na wanaendelea na mazungumzo ili kuweza kuwekeza kwa sababu milango imefunguliwa.
Balozi, milango kweli imefunguliwa na tunaona idadi ya wawekezaji ikiongezeka. Katika hawa ambao wanapitia hapa Rwanda na kusikia ya Tanzania na kwenda kuwekeza kule, ni katika maeneo gani hasa?
Sana sana ni kwenye tumewapata wale ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo ambao wanatoka nchi za Asia, na tumepata wengine kwenda kwenye ufugaji wa samaki wa vizimba, lakini tumepata wengine kwenye viwanda kwa maana kutengeneza mabomba, pamoja na sehemu nyingine mbalimbali.
Mheshimiwa Balozi, miongoni mwa fursa nyingine ambayo ipo hapa ni fursa kwenye sekta ya uvuvi. Kuna Ziwa Kivu lile ambalo ni Rwanda na DRC. Hii fursa tunaweza vipi tukaungana na sisi wa Tanzania kwenye swala hilo?
Nashukuru sana nilipata nafasi ya kumtembelea gavana wa Western na North ambako ndo kuna ziwa Kivu, ziwa kubwa sana ambayo inatenganisha kati ya nchi ya Rwanda na pamoja na incentives zote ili chakula kiweze kuzalishwa hapa nchini. Na kuna soko kubwa sana la samaki. Samaki wote wanaovuliwa pale tani na tani, kujifunza namna ya ufugaji wa samaki na namna gani aweze kumlisha chakula kipi na kwenye mazingira yepi, kwa sababu tuna maziwa. Tuna ziwa Victoria, portion kubwa iko upande wetu. Tuna ziwa Tanganyika, portion kubwa iko kwetu. Tuna ziwa Nyasa, portion kubwa iko kwetu, lakini pia na maziwa mengine ya ndani. Hiyo ni fursa kubwa ambayo tunaweza kujifunza na kwenda pia kuwekeza huko nyumbani. Naam.
Sawa sawa. Tukiwa tunaelekea ukingoni, Balozi Meja Jenerali Richard Makanzo, balozi wa Rwanda nchini balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Eneo gani la uwekezaji au fursa gani za kibiashara ambazo nadhani hatujawaambia Watanzania?
Nadhani fursa nyingine ambayo ipo ni ya usafiri wa barabarani. Utaona kutoka Dar es Salaam kuja Kigali kwa sasa hivi ni usafiri wa kuunga. Kwa hiyo iko nafasi ya kuwa na basi la kutoka Dar es Salaam kuja Kigali, iko nafasi ya kuwa na basi la kutoka Mwanza kuja Kigali na maeneo mengine. Lakini Kwa hapa kila baada ya nusu saa nilivyosema, kuna basi linatoka Kigali kwenda Rusumo. Baada ya kutoka pale Rusumo, unaona abiria wanasafiri kwa shida. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo ipo. Na kama nilivyozungumza hapo mwanzo, biashara kati ya nchi hizi mbili ni kubwa sana. Kwa siku malori yanayopita pale Rusumo kuingia hapa ni zaidi ya 450 kwa siku moja. Kwa utaona tunatakiwa kuwawezesha Watanzania kuweza kusafiri kuja huku, kuangalia fursa zaidi kupitia barabara. Lakini pia kuna fursa ya usafiri wa anga kuconnect jiji la Mwanza pamoja na jiji hili ambako hakuna usafiri wa anga, ili watu waweze kupata mazao yaliyoko Mwanza, lakini pia samaki walioko hapo Mwanza. Na hiyo ni fursa ambayo ipo.
Hebu tuende kwenye swala zima balozi, la Kiswahili. Kiswahili lazima nayo tuiweke kwamba ni uwekezaji, ni bidhaa yetu, inabidi tuiuze sana hasa katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki na SADC, kuhakikisha kwamba kinapata wazungumzaji wengi zaidi. Hapa Rwanda umetuambia kuna umoja wa wanafunzi, lakini tuliambiwa kuna hadi filamu ya Kiswahili ambayo inahamasishwa sana. Hili umefanikiwa kwa kiasi gani hapa?
Nashukuru, ni maagizo ya serikali na ni makubaliano ya serikali zote mbili. Alipokuja Mheshimiwa Rais wetu hapa kwenye ziara, ilikubaliana kwamba tuwe na mikakati ya kukuza na kuendeleza Kiswahili. Na sisi ubalozi tumepiga hatua kubwa sana kwenye hilo. Kwanza kwa hapa Rwanda, Wanyarwanda wapo wengi wanaoongea Kiswahili kwa sababu Kiswahili kinazungumzwa hapa Rwanda pamoja na Eastern DRC. Kwa hiyo utaona wapo ambao tayari walikuwa wanakiongea. Lakini kingine, nimeshakutana na vyombo vya habari za TV. Tunaangalia kuweka mkakati namna ya kutoa matangazo na shughuli zao kwa njia ya Kiswahili. Lakini kingine, kuna jumuiya ya wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili. Hawa mimi kama balozi pamoja na ubalozi, sisi ndo walezi wa hicho chuo cha hapa Kigali, ambako tumekutana nao mara tatu. Tumekuwa tunakuwa nao na mashindano ya mashairi, insha, pamoja na ngoma za asili ambazo wanatumia lugha ya Kiswahili. Na sisi tunatafuta wale best performer, tunawapa zawadi. Lakini ili kuendeleza Kiswahili, nimewanunulia kamusi mpya ya Kiswahili ili waweze kujifunza Kiswahili fasaha ambayo nimesha wagawia. Na sisi wa Tanzania ndo tunaongea Kiswahili fasaha na ndo strength yetu hapa. Ukiongea Kiswahili kila mmoja anapenda kusikilize. Lakini kingine kama ulivyozungumza, kuna filamu ambayo imechezwa na vijana wetu kutoka nchi zetu za Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda. Kwa hiyo tunakwenda vizuri kutokana na maagizo aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Kiswahili kinazidi kuenea na tunakienzi na kukikuza.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania, Mheshimiwa Balozi.
Kwanza kabisa naomba niwaambie Watanzania kwamba ndugu zao Wanyarwanda wanawasalimia sana, wanawapenda sana na wanapenda kushirikiana na Watanzania katika kufanya shughuli za maendeleo, shughuli za biashara, kwa sababu wana imani na Watanzania, waliishi pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tutumie nafasi hii ambayo ipo ya amani na utulivu kuweza kusafiri kuingia hapa Rwanda na kutafuta fursa za kibiashara ambazo zipo, fursa za kuuza mazao yetu, fursa za kuuza bidhaa za viwandani ambayo ina soko hapa pamoja na Kongo. Nawakaribisha sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi.
Asante na shukrani.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni balozi wa Tanzania nchini Rwanda, Meja Jenerali Richard Makanzo, ambaye alikuwa anatudadavulia kwa undani na kwa uzuri kabisa fursa za uwekezaji ambazo wewe Mtanzania unaweza ukazipata nchini Rwanda. Na ndio lengo kubwa, mtazamaji wa TBC1, la Wekeza Tanzania. Wewe ufahamu fursa za uwekezaji zilizopo si ndani ya Tanzania peke yake.
Lakini pia nje ya Tanzania. Na ndio lengo la Wekeza Tanzania kukuonesha sisi tunalima sana mazao mengi ya vyakula. Ni kwa kivipi tunaweza tukapenya sasa katika nchi hizi za kikanda ikiwemo ukanda huu wa Afrika Mashariki kama hapa Rwanda, kwa maana ya kwamba uwepo wa watu wa zaidi ya milioni 13 nchini humu sio soko la kubeza hata kidogo. Lazima tuchangamkie masoko haya ambayo yanaonekana. Asante sana mtazamaji, asante sana Azania Benki, benki ya kizalendo iliyohakikisha kwamba popote pale ninakwenda kwa ajili ya wewe kufahamu fursa za uwekezaji ambazo zipo. Nimshukuru sana mpiga picha wa Wekeza Tanzania hii leo ambaye amewezesha wewe kupata kwa uzuri mahojiano haya yote kutoka Rwanda, ambaye ni Jackson Mkufya kwa kuwezesha hili lote. Lakini nimshukuru sana mwongozaji wa Wekeza Tanzania Neligwa Mugittu kuhakikisha kwamba yote haya unayapata ipasavyo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha. Hii ni TBC1, ukweli na uhakika.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.